Mkutano wetu huu na waandishi wa habari ambapo ni mkutano wa kihistoria baina ya Simba Sports Club na kampuni ambayo iko mbele yetu. Mbele yenu tuko na mkurugenzi wa masoko kutoka kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania MBet, ambao ni wadhamini wakuu wa Simba Sports Club, lakini vile vile tuko na CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez. Leo ni siku ya kihistoria kwa upande wa Simba, lakini vile vile ni siku ya kihistoria kwa upande wa timu yetu ya wanawake ya Simba Queens. Nyote mnakumbuka ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 katika hoteli hii hii ya Johari Rotana tuliingia mkataba na kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania, kampuni ya MBet, ya kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Simba kwa kipindi cha miaka 5. Lakini tukaweka wazi kwamba mkataba huu wa MBet na Simba utahusu timu ya wanaume pekee, kwa maana senior men's team, ile Simba Sports Club ambayo wengi wetu tunaifahamu. Na tukasema ya kwamba hautakuwa mkataba ule wa kimazoea ambapo atakayedhamini timu ya wanaume basi anapata na bonus kwa timu nyingine, kwa maana ya wanawake na timu za vijana. Simba tuliamini ya kwamba Simba ni kama taasisi, lakini ina bidhaa, ina product ambazo kila product kwa ukubwa wake na kwa hadhi na heshima yake inastahili kuwa na wadhamini wake. MBet tuliwauzia Simba Sports Club as a senior team, lakini tukaendelea kutafuta wadhamini wengine kwa ajili ya bidhaa zetu nyingine ambazo ni timu ya vijana pamoja na timu ya wanawake. Tunaamini ya kwamba timu yetu ya wanawake ya Simba Queens ni bidhaa ambayo inajiuza, ni bidhaa ambayo inaweza kusimama yenyewe sokoni na kupata mdhamini wake. Timu ambayo imechukua ubingwa wa nchi mara 4, timu ambayo imeshiriki michuano ya Afrika Mashariki na Kati mara 2 na kuchukua ubingwa mara 1, na timu ambayo imekwenda kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa wanawake ikiwa ni timu 8 pekee kutoka Afrika imeweza kushiriki michuano hiyo. Maanake ni kwamba hii ni bidhaa ambayo inastahili kusimama yenyewe sokoni na kupata mdhamini wake. Hii leo tunao furaha kubwa ya kuja kuwatangazia mdhamini wa Simba Queens ambaye atasimama kama mdhamini wa Simba Queens pekee. Na udhamini huu ni tofauti na ile ya kwamba fedha itakayopatikana huku basi itapewa na hawa kwa kuwa ni kampuni hiyo hiyo moja ama ni taasisi hiyo hiyo moja. Huu unakuwa ni udhamini independent, unajitegemea baina ya MBet pamoja na Simba Queens. Hakuna uhusiano baina ya mkataba huu ambao Simba Queens wameingia na ule ambao tuliingia na timu ya wanaume. Sababu pekee ambayo MBet wamelazimika kushawishika na Simba Queens ni kutokana na ubora ambao Simba Queens wanayo. Nchi hii ukizungumzia timu bora ya mpira wa wanawake unaizungumzia Simba Queens, na MBet kama ambavyo nimesema ni kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Kwa hiyo bora kwa bora zimekwenda kuungana na kutengeneza partnership. Sisi kama Simba tuna furaha ya dhati ya kwamba tunamkaribisha tena kundini MBet, safari hii akichukua jukumu la kuilea na kuisimamia Simba Queens akiwa kama mdhamini mkuu. Kama timu inachukua ubingwa nchi mara 4, kwa nini ikose udhamini? Kama timu inashiriki mara 2 mfululizo michuano ya Afrika Mashariki na Kati kwa zaidi ya nchi 8, kwa nini ikose udhamini? Kama timu inakuwa katika timu 8 bora Afrika ambazo zinakwenda kushiriki michuano ya Afrika ya wanawake, kwa nini ikose udhamini? Kwa Simba Queens ni bidhaa ambayo inajitegemea, na MBet ameona thamani ya pesa na ameamua kuwekeza hapo akiamini ya kwamba atapata kile ambacho anakihitaji kutoka Simba Queens. Baada ya kueleza hayo, ikiwa ni dibaji, sasa nimkaribishe CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez aje atueleze kiundani, aje atueleze kinaga ubaga kuhusiana na mkataba huu ambao unakuwa ni mkataba wa kwanza Simba Queens wanasaini kama mdhamini mkuu. Miaka yote Simba Queens imekuwa ikitembelea kivuli cha Simba Senior Team, lakini safari hii Simba Queens inakwenda kusimama kwa miguu yake. Kazi kubwa imefanyika ya kuisimamisha Simba Queens na hatimaye hivi sasa Simba Queens wanakwenda kula matunda yao wenyewe ambayo wameyapigania kwa zaidi ya miaka 5. Barbara, karibu. Wanahabari na Watanzania kwa jumla wangependa kusikia mafanikio haya ambayo chini yako yamepatikana wa kuiwezesha Simba Queens kupata mdhamini wake binafsi.
Tumeipata kuweza kufanya uwekezaji mwingine tena katika michezo hapa Tanzania. Wasifu ambao ameutoa Ahmed kuhusiana na Simba Queens ni numbers ambazo zipo wazi, ambazo kwa mtu yoyote ambaye yupo tayari kufanya investment kwenye football hasa ya wanawake hawezi kuacha kufanya investment kwenye timu ambayo imeweza kufikia mafanikio ambayo Simba Queens imefika mpaka sasa hivi. So kwetu sisi pia imekuwa ni nafasi ya kuweza kukuza michezo hasa mchezo wa football kwa wanawake. Tunataka kuwe kuna uwiano mzuri kati ya michezo kwa wanaume na michezo pia kwa wanawake. Hizi ni fursa ambazo wanawake pia wanatakiwa wapewe, na sisi kama M-Bet tunafungua milango kwa makampuni mengine yote Tanzania na hata nje ya Tanzania ambayo yana entities hapa Tanzania kuweza kusupport michezo. Sisi kama M-Bet tumeanza kusupport timu ya wanawake. Hakuna kampuni yoyote ambayo imesha kufanya udhamini wa kiasi hichi. Sisi M-Bet tumethubutu kusema kwamba tumeiangalia Simba Queens na ina deserve kuwa na udhamini ulioshiba, udhamini ambao utafanya wasichana wetu ambao wanacheza michezo ama iwe football wakiwa mashuleni waone kabisa kwamba football it can pay them. Isiwe tu kwamba inabaki kwenye men's team, hapana. Hiyo hata wao wenyewe wanawake wabaki waseme kwamba sisi tuko hapa shuleni, tuko primary, tuko sekondari na tuna kipaji cha kucheza mpira. Na sasa hivi kwamba kampuni kubwa kama M-Bet inaweza ika invest this kind of amount of money, bilioni 1 na zaidi sio kitu kidogo, hasa kwenye upande wa wanawake. Kama sisi tumefungua milango hiyo, hivyo basi kampuni zingine zote ambazo zipo nje ambazo sio za betting, kwa sababu kwenye upande wa betting tumeshafunga milango hiyo, tuiweke wazi. Miaka 5 ni mingi hiyo, kwenye beti tumeshafunga milango. Kuna product nyingi sana ambazo zinaweza zika invest kwenye football scene ya wanawake. Na kingine ambacho ningependa pia kuambia Watanzania, football sasa ya wanawake, hata ukiangalia kwenye especially Simba Queens, their social media pages zina engagement kubwa sana, kubwa sana. Na hii pia kwa wewe ambaye una bidhaa yako ni sehemu sahihi ya kuplace bidhaa yako, kwa sababu utapata direct engagement ambayo kuliko kumtumia mtu mmoja mmoja. Kama una bidhaa let's say za sasa, sio hapa tunafanya marketing sasa kama kuna bidhaa zozote ambazo ni za zinazohusiana na wanawake, I believe Simba Queens is the best platform ya kuweza kuinvest hapo. Sisi kama M-Bet tunataka pia kutap in kwenye bidhaa za wanawake ama kwenye jamii ya wanawake ya kuweza kufanya waweze kubet, kwa sababu sasa hivi ukiangalia wanaobet wengi sana ni wanaume, lakini wanawake pia wana chance ya kuweza kubet, na hii ndio nafasi kubwa ambayo tumeingia na Simba Queens ili tuweze kutap huko. Lakini pia ni washauri pia vyombo vingine vya habari, hasa wale ambao wanarusha matangazo ya mipira, habari za mipira, wajaribu pia kufocus ama kubalance stories za mpira unaohusiana na wanawake na mpira unaohusiana na wanaume. Isiwe kila siku tu ni wanaume wanaume wanaume. Hapana, tuangalie pia na huku tuweze kuipa push, kwa sababu mwisho wa siku kama hivi juzi tu timu yetu ya taifa under 17 waliweza kufika robo finali na nchi yenyewe ikataharuki, kila mtu anasema jamani, tuangalie tu support. Je, what if hii support ingekuwa imeanza tangia wakati wako ground level? Ina maana kwamba kama waliweza kufika quarter finals, these girls can get to finals. Wanaweza siku moja akatuletea kombe la dunia hapa. Hatujawahi kuliona hilo kombe, au sio ndugu zangu? Hatujawahi kuona. Wanaume wamejaribu, tumewapa push sana, lakini sasa let's try to give the ladies a push kuweza kufikia malengo. Na M-Bet Imeanza, tumefungua milango. Naomba na makampuni mengine pia come join hands, let's support women katika kuhakikisha kwamba ndoto zao za kimichezo zinatimia. Asanteni.
Asante sana. Asante sana. Nadhani.